Dada, unapika nini?
Hela.
Mimi hela sina.
Ila hapa tunajitahidi mwenzako hapa. Nimemtumia message shemeji yako hajibu. Haya. Kuna mtu nimempigia simu, anaambia sijui kesho, hata sielewi.
Kwa hiyo tunafanya mimi njaa inaniuma, tumbo inaniuma, hapo sijui nafanya njaa inaniuma kweli yani. Fanya mpango basi.
Naona mpo eh? Ehe, niambie. Niambieni sasa hapo cha mno hasa nini? Manake nimewasikia tangu kuchohodi. Mnasema oh, tumsubiri huyu bwana mkubwa atoke mko msalani. Mimi niwanunue chakula na kila kitu. Ina maana yake hiyo? Nyinyi watoto nyinyi? Au mimi mnataka kunifanya mechi maulete? Nawaambieni nyinyi, mnataka kunifanya mechi maulete? Eh? Maana yake nyinyi mko wawili wote mna nguvu vizuri. Je, mimi nani? Mama yenu yule tangu amefariki alikuwa anaaswa mwenyewe kwenye maisha. Mama yenu. Mimi nimekaa naye hapa hajawahi kuniomba hata kumi nyekundu. Lakini nyinyi kwa nini hasa? Nyinyi mnataka kunitoa roho mapema nyinyi. Ngoja niwashuke chini huko huko. Mimi nawaambia kitu kimoja. Msitaki kuwa kama watoto wadogo hapa. Mkanipa uzee mimi, mkaona kama mimi mpumbavu na kila kitu. Au mnataka roho yangu na mimi muichukue? Mnataka roho yangu mimi muichukue?
Jomba, maneno gani hayo?
Kwa sababu nakwambia kitu kimoja, mama yenu mimi hakunisumbua. Mama yenu hakunisumbua hata kidogo. Amewazaa nyinyi safi. Alafu mimi yeye nilikuwa nakula vizuri na kila kitu. Nyinyi kwa nini hamtoki mkaenda kutafuta riziki hasa? Eh? Kwa nini hamtoki mkaenda kutafuta riziki? Kwa nini msiende kudanga? Mimi mpaka niwatafute nyinyi, mpaka nini niwatafute mimi?
Yaani tukadange.
Nyinyi nini mkadange? Eh? Nasemaje kwa nini kina nani? Ngikupwa kubwa kule mheshimiwa angenifunga. Nyinyi watoto wadogo, watu wazima nyinyi. Nyinyi watu wazima mnafanya nini hapa? Ndo maana yake nimefikia huko, povu linanitoka. Leo na mimi inaniuma, utafutaji wangu mgumu. Kwani unafikiri kitu gani sasa? Povu inanitoka kwa sababu ninapata tabu, najiumiza. Yaani ninajiumiza mpaka naona kero sasa. Kwa nini sasa?
Mjomba, kwa nini usituambie hata kufanya kazi?
Kazi gani mkafanya?
Kudanga.
Ndio maana yake. Mwanamke kutafuta riziki, sio mnakaa hapa mnafanya kitu gani? Na nawaambia ni kitu kimoja sasa. Hiki chumba napangisha. Kama muendi kichumba napangisha. Nikipangisha mpangaji sasa. Huyo mpangaji ndio mimi hapa nitakuwa nakula lake mdogo mdogo. Lakini sisi kukaa na nyinyi viswaswadu humu ndani. Nyinyi viswaswadu. Wala sio wanawake wa maana nyinyi. Yaani nyinyi mko wa maana ningekaa nao sana.
Matusi haya.
Matusi na kutukana povu inanitoka. Pumbavu nyinyi. Sura zao kwanza mko kama nyani. Si bwana mmeganda hata lakini mkajiuze. Huko muende mkadange jinsi mnavyojua nyinyi. Mimi na mimi ile ameshakuwa mtu mzima. Uone ndevu hizi kama bata. Uone ndevu kama mbuzi hizi. Mbavu kweli kweli. Mnalala hapa, neti yangu imetoka huko nimewapa nyie mkae. Mlale, labda nitatafuta riziki hapa. Nyie mkiamka asubuhi, mnaniangalia mimi usoni kama kuku vile. Mnataka mchele, mwagiwe mchele mtafune. Je, mimi? Nyinyi ndio mmemua dadangu. Ndio nakwambiani.
Mjomba, mjomba, mjomba.
Dadangu mmemua nyinyi. Manake kawazaa tu lakini nyinyi mna roho mbaya sana kia Mungu tena. Nyinyi mna roho mbaya sana. Kwanza alikuwa mpole mwenyewe, mwendo wake wa madaa, nyinyi mkitembea kama wanaume, eh? Mkitembea kama mijibu ya kizungu mikubwa, midomo mikubwa mitanuka hivi na vile. Mna nini sasa mkaa hapa ndani kwangu? Nyinyi mtaniwekea sumu nyinyi. Nyinyi mtaniwekea sumu. Nini sasa nyinyi? Mpunguze maneno yapeleke wapi? Povu inanitoka sasa. Maana msimu kama mnakaa mkajua kama kunyali mimi sijui. Na mimi nanyali hivi. Povu inanitoka mimi hapa. Bavu nyinyi. Mwaka jana mwaka huu ulikuwa sawa. Hapa mnaondoka hapa bila kuwa na wasiwasi. Na mkiniletea ujeuri nafunga mlango na lile geti kwa sababu lina umeme. Nitatia umeme mfie mlangoni pale. Mimi na roho mbaya kama bata. Ndio tunalia. Bavu nyinyi. Mko wawili kama mia. Nisile mayai ndani nini? Nisile mayai nini?
Kazi yangu mimi nijiumize kifua nini? Msasa kuna kupumua Temeke au Muhimbili, ana TB huyo, ana nini huyo? Maziwa sinywi na wafikira nyinyi hapo viswaswadu nyinyi. Sura zao kama samaki. Amri sasa mkatafuta hela riziki mniletee na mimi niwe naendelea kula hapa. Mchezo pesa. Umeelewa? Mchezo pesa. Umeelewa ninachosema hapa? Hapa wewe unatoka hapa unakopona hesabu, usicheze mchezo wa kizamani, mchezo wa hesabu sasa hivi. Wewe unakuja hapa na 20 na mwenzako 20. Mchezo nini? Hesabu. Bila hesabu mnahama. Mnaondoka hapa viswaswadu nyinyi. Kama mwezi ni watafute mwalimu vile vile. Mbavu nyinyi. Mimi naruka huko mpaka saa 4 za usiku. Ah, anachelewa huyo hivi na vile. Anatulisha bamia. Nyinyi mnaweza kundisha nyama mimi? Acha Mungu tendeni mkatafute hela. Wewe kwenda kula kula ovyo ovyo tu kama nyani bwana. Nyani.
Amua hapo tufanye.
Tukadange.
Ndio kilichobaki. Dada, nimekuangalia ndani sijakuona kama umekaa nje huku unalia jamani. Hmm? Kwa sababu gani bado unalia? Maneno ya mjomba yale bado anakuliza tu.
Unasikia maneno ya mjomba yale.
Nasikia tafanya sasa dadangu, hatuna pa kwenda, hatuna nyumba nyingine zaidi ya kwa mjomba.
Basi bora hata akituambia tufanye kazi.
Sasa tufanya kazi gani dadangu? Hatuna elimu, hatujafanya chochote, hatujafundishwa kitu chochote kile. Tufanya kazi gani dadangu?
Watoto wa dadake atuambie tukadange.
Sasa tutafanyaje? Hmm? Hamna kazi nyingine zaidi ya hiyo.
Hivyo wazazi wetu wakikuwepo, hata ikitokea haya.
Isingetokea dadangu.
Mali zote wamechukua, bado wanatunyanyasa.
Lakini tutafanyaje? Tutaenda wapi tukisema tuondoke? Hmm? Sema basi dadangu, tutaenda wapi tukisema tuondoke?
Leo bahati imewaangukia katika ulimwengu wa starehe. Mtakunywa, mtapata kila kitu mnachokitaka, msio na wasiwasi. Mimi ndo Uncle Zuga, Tajiri Zuga. Kwanza ya supu, na wewe hii ya supu, kusudi mtakapotoka hapa msio na wasiwasi. Mimi ndo Tajiri Zuga, mtoto wa Kingoni. Nikipata stress nyumbani kwa mama, huwa nataka watoto wazuri wazuri kama nyinyi, mje mnibembeleze.
Yaani leo huu ndio ulimwengu wa starehe na ulimwengu wa raha. Mshakutana na mtu kama mimi?
Sijawahi baby. Sijawahi. Yaani kwanza leo.
Kila mtakachokipata mnapata, kila mtakachokitaka mtakipata, wala msio na wasiwasi. Sawa?
Baby, si hatuna wasiwasi.
Toto.
Alafu hao mpaka saa hizi nao. Nyinyi madada. Wewe acha tokea Mungu halali. Yaani nataka kusema mpaka saa hizi hakuamka. Hawataki au wamekufa ndani huko. Wanalalaje mpaka saa hizi kwao hapa? Manake hapa masharaiti tu, nyumba ya masharaiti. Nyumba yangu nyeusi, lakini kwa masharaiti. Sio kufa dada yao na ni mama yao hapa. Waje kuleta kipumbavu hapa. Hey! Babu hawajarudi bado hapa. Hapo hawa. So tatizo, inawezekana kabisa maneno yangu yamwaingia. Hawa maneno kama yani, kwanza mimi sina wasiwasi. Hapa kama maneno yamewaingia ya semina yangu lo hapa, basi watakuwa watafanya kazi hiyo hiyo. Lakini kama watakuwa misusa wanakaa siku tatu nne hapa kama kawaida yangu. Mimi wanisumbui hao nyekenyeke. Manake chambo nilopitisha jana hapo chambo langu. Manake mimi nishai kumchamba mtu Bagamoyo. Bagamoyo mpaka mtu kafa. Ndio sengusi hapo mbavu hawa. Kili hawana kabisa. Manake nimechamba na nimeongea na mwingine anajifanya analia kabisa. Mama, eti tumemuua michunusi yake tena anajita Ambalinda. Ambalinda ambali. Ah, Bagamoyo huko ndo ananijua mimi vizuri. Wamekuja tu sita nikachamba wakafa. Nikataka nifunge ngambia msinifunge. Sasa inawezekana maneno yangu yamwaingia. Na hata kama wanahama wakiama mimi hawaniongezi chochote, wakiama namtafuta mpangaji namuweka. Namweka hata mganga. Namweka mtu yote hata fundi yote namweka. Ili mradi nipate la kula. Kwani yao nani? Aliyokufa kafa, chapa kilevi ujinga ukitoke. Mimi mdogo wangu, akia Mungu, hao watu wanangu, lakini hao wasumbufu. Sumbufu sana hawa. Hao sasa nimejifanya serious. Na kwanza navumbisha na mdomo wenyewe. Kama mwanamke ni nyali. Hao. Wajomba. Haya wekeni hapa sasa. Wekeni hapa wajomba. Au mnielewe ninachongea. Mchezo pesa. Haya. Neno hilo na wewe sasa mambo si haya bwana. Mambo ni haya sasa hivi. Wajomba zangu mnakula nini? Mnakula nini?
Sijui wewe.
Eh?
Wewe.
Mtakula ndizi, sio na wasiwasi. Mtakula ndizi wajomba. Au si mjomba? Nyinyi mjomba hapa mtadanga mpaka mnakooa hapa. Najua mjomba hii dakika za mwisho mnaondoka sasa hiyo. Maana mimi nitakuwa safuzi. Nyinyi wenyewe mnavyoanza kukonda tu. Najua kama sio leo kesho. Naandaa mishuka tu hapa nyumbani. Kapumzikeni mjomba. Ah. Acha. Sio kwa mishedo hiyo cha Mungu ako ndani, sio kwa mishedo hiyo. Kama amechinja kuku. Maana kuku wenyewe sio kuku wa kawaida, mikuku mikuchi ile. Wajomba zangu hawa kenda, hawa sio watu wa kufukuza hawa. Hawa mpaka akoe wenyewe. Akikoa leo si unaona Naanza na mmoja mmoja kuzika. Akikoa pili unajua tolu linaondoka.
Ah, manake amba anamuona mwili wenyewe naona mdogo mdogo muda wote anaondoka amba. Ambalita anaondoka yule anamsukumizia mzigo yule mtoto.
Odi, odi, odi. Ah, bwana kenda. Odi. Ah, sikenda wapi? Njoo, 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 njoo. Njoo. Sasa mimi nakushangaa. Umeniona unakimbia tena. Unakimbia nini?
Sabuni ilianguka hapo ndo nimeenda kuiokota.
Sabuni imeanguka.
Eh.
Sasa hebu nisikilize. Nilichofuata mimi ni pesa yangu, sina mengine.
Mzee, yani hiyo issue ya kodi kwanza nikutoe hofu. Kodi mchezo mdogo sana, au vipi bwana? Sema kuna mazingira yetu sisi hajakaa fresh, au sio? Yakikaa fresh tunamaliza. Kwani 10,000 kitu gani kwa wewe mwisho wa mwezi mzee wangu?
Ah. Ina maana wewe kijana mzuri, mtanashati, una nguvu, unaweza ukafanya nani kazi zako hizo ukapata pesa. Ina maana hukupata hela.
Ah, so kama 10,000 hatujapata au vipi? Nilipata unajua. Sema nikaona ngoja nikaongeze mapileti ya maeleni ili nikiwa na bang nini watoto wanashoboka wenyewe, yani wananielewa kutokana na hizi swags za eleni.
Hivi wewe una akili kweli? Mimi nilijua hujapata pesa, kumbe umepata, umenunua heleni. Heleni wanavaa kina mama wewe.
Achana na hizo zana mzee ya kuamini amini wewe sio eleni wanawake. Eleni wanavaa watu wote, kikubwa una bang vipi? How do you bang bang?
Sasa nisikilize basi. Kama wewe umeona heleni zako ndio zina maana, hapa ndani utahama ndani kwangu hapa. Kwanza wewe ndio ulikuwa unasema nyumba gani, si jumba bovu, si nini, alafu unakaa hapa hapa. Na huu ni mwezi wa pili sasa hujalipa kodi. Hapa utatoka au nitafuga kuku.
Ah, sasa mzee sikiliza. Kuhusu kodi yako. Kesho majira kama haya tunamaliza mchezo mdogo tu, usijali wala nini, yani tunamaliza pap pap mitego yetu tu tukiitega. Wewe usijali yani.
Sasa nisikilize. Hiyo kesho usipolipa pesa, usipolipa kodi yangu hiyo nayo kudai ya miezi miwili, basi hapa bora nifuge kuku kuliko wewe kukaa bure kwenye nyumba yangu.
Dalinda. We Dalinda. Hebu amka basi na wewe unalala nini?
Nini shida? Hivi kwani mjomba atufanyia hivi? Sikatuambia wenyewe tukapumzike jamani.
Mimi wewe unijui.
Ngoja kidogo. Nimesema kile Maria Clara.
Maria Rosa. Nasema wewe zivi wewe unijui. Mimi mkongwe wewe.
Ah.
Mkongwe sana. Nafahamiana na watu kibao. Alafu sasa mimi Mondi namjua kinaga ubaga nje ndani.
Ah, Mwongo. Mwongo.
Chukulia mimi mwongo mwongo.
Anaambia Mondo namjuaje?
Kwanza nikwambie kitu ukweli kabisa, ile lile kabisa kutoka moyoni. Yaani yule Mondi ni Mluguru.
Eh?
Yeye ndio la kuchala.
Ye mbona jita matikiti, matikiti, tikite. Kigoma.
Tikiti yule kwao uko Matombo uko Nyachio ndani kule. Ndio kwao yule. Yule pale Mondi kwao sio Kigoma. Kigoma kwa mama yake. Umeelewa?
Eh.
Yule baba yake Mluguru, tena baba yake mdogo na yule Diamond ni bubu. Kwao Nyachilo milimani huko Kilambazi huko ndani ndani.
Ah,
Baba yake yule Idi Salumu anaitwa Idi Salumu marehemu, amekufa muda mrefu. Muda mrefu tu amekufa.
Babake.
Mzazi kabisa.
Ah.
Ni habari tu hiyo.
Kama mdogo namuona anang'ang'ania, wewe babako mie, babako mie.
Nakwambia.
Au kwa sababu mama naye alikuwa anatembea mule.
Yule pale yule anatafuta umaarufu.
Eh.
Anatafuta hiyo umaarufu. Yule alimchukua yule akawa anamlelea tu nyumbani. Umeona eh?
Mm.
Yule Mondi kalelewa Kariakoo kwa bibi yake Biti Mlisho. Leo eti oh, bibi kwetu Kigoma sijui ana cha Kigoma wala ule mama yake sasa yule mama yake ndio mtu wa kule Kigoma.
Ah.
Sasa mimi nikuulize swali moja.
Ah.
Wewe mzimu wa msitu, nikuulize, kabila unafata kwa bibi?
Mm.
Ah, eti kwa bibi. Kabila unafata kwa mama au kwa baba?
Kabila nafuata kwa baba.
Sasa kama unafata kwa baba.
Kwa baba. Eh.
Sasa kama unafata kwa baba, Diamond ni Mluguru.
Mluguru huyo.
Hiyo simu ya nani naita?
Sasa yule mbona yeye anasema maneno haya?
Ah, yule ni mpuzi.
Halo.
Halo mjomba.
Wajomba. Mbabu nyinyi. We amba. Amba we, mimi siwezi kukupikia. Siwezi kukupikia na wala mi mlango wangu nimefunga huo. Angi mtu hapo.
Sawa lao.
Mapenzi yuko nimewafundisha kazi.
Achana nao.
Nimewafundisha kazi mradi mujitegemee.
Sawa.
Majibu haya nimewafundisha kazi ili majibu wajitegemee.
Habari ndio hiyo. Habari ndio hiyo.
Mtafute huko mbuzi wenu huko. Mimi siwapikii. Kwanza nye heshima hamna. Heshima hamna.
Mjomba, yani hela yetu unakunywa pombe.
Ndio imekuwa baba.
Mnanipa hela mimi nalewa. Nalala kwenye baa.
Mzee, ambie pumbavu.
Anasikia hapo babu yenu huyo anaambia pumbavu.
Ambie pumbavu. Ambie nyau.
Yani.
Nyau.
Halo? Mjomba?
Nasemaje?
Kakata.
Kwa hiyo
Anakunywa bia.
Ah, si jua linawaka bwana.
Jua linawaka eh?
Ah, hatari. Vipi hapa?
Sasa sikia. Mwenye nyumba bwana kaja.
Eh?
Oh.
We, mzee Kisesa kaja hapa?
Kaja hapa anataka kodi yake.
Ah. Sasa tunafanyaje mwanangu hapa?
Pita chochoro lako na pita chochoro langu.
Kwanza sikia. Kwani mara mwisho kumpa ilikuwa lini?
Mimi sikumbuki mwenye, si unajua maisha yetu unga unga hapa sigupu.
Sasa hapa sikia. Mbele ya Shobi Adobe. Tulia. Nenda kwa mamako.
Eh?
Nisubiri. Nakuja.
Sasa nisikilize nikushauri.
Nakuja.
Ukienda kule sasa yani deka.
Eh.
Si umenielewa?
Na nimekupata nakuja.
Bibi jamani, wao. Wacha. We. Hatari. Acha habari zako.
Sasa baby,
Nakusikia.
mimi hapo ujue nimefanya exportation of containers China to Tanzania. Yaani manake nimeagiza makontena kutoka China yamekuja Tanzania hapa. Ushaelewa bwana? Yashafika vizuri, nishamalizana na wazee wa TRA, nishamalizana na wazee wa bandari nini fresh. Ila sasa nataka pesa kidogo unipe ili nikabadilishe ile gari. Hii gari unatembea tembelea bwana, yule Obi naye dogo ananilalamikia kila siku, oh brother unatembelea magari mazuri mimi sina. Ana kali nake kaliweka masika sio kanambia. Kwa hiyo yani wewe nipe hiyo hapo hela hiyo. Ukishanipa hiyo hapo hela, mimi naenda kuyagomboa vizuri sasa pale makontena. Nikishagomboa makontena baby, wewe unachotakiwa utulie. Alafu mimi nakuelekeza nini kinachofuata hapo. Fanya kwanza mpango wa hela kwanza.
Haya bwana.
Fanya mpango basi. Maisha si basement yake. Maisha si basement yake. Ananipenda. Ananiambia namaliza. Kama rahisi namaliza bebe, namaliza bebe. Namaliza bebe, namaliza. Bebe. Bebe.
Wache.
Kwanza unajua kuswitch. Iko wapi?
Baby, sikia nikwambie. Nakupa hii hela ukaifanyie ulichotaka. Ushanielewa? Ila sote nakupa hela ndo katumie na wanawake zako.
Ah, bwana. Bibi leo unatoa hela afu unakuwa na masheti masheti kama mganga kienyeji ya nini mambo ya Kiswahili wewe ndivyo kwanza.
Ah.
Mambo haya bwana. Sasa basi nikwambie. Mimi nikishamaliza kuzitoa zile container zipo kama 30 au 48 fulani hivi na kupigia simu. So switch on your phone. Simu yako yani iwe hewani muda wote yani na kufanya ka ka, alafu utakuja maeneo ambayo Mnyamwezi na bang bebe bang bebe eh. Mama unanimaliza bebe, unanimaliza bebe.
Yaani wewe una vituko. Sasa mamangu angemkuta hapa. Sasa angempiga bastola. Yaani ana hatari yule. Lakini ndo unanikosha.
Yeah. Sometime unajua nini? Si uwaga tufeli yani. Eh? Uwaga tufeli. Yani tunapoamua la kwetu uwaga tufeli. Umeelewa vizuri eh?
Atupele.
Mkwanja ndo kama huu, pesa ndo kama zote, umeelewa bwana eh?
Kwanza ngoja.
Yeah.
Inanukia harufu ya beauty au World Bank.
Yeah. Yeah.
World Bank.
Sisi ndo wadangaji.
Beauty.
Yeah.
Tulimwambia mzee mwenye nyumba, tuliza upepo, pesa yako tunaipata tunakupa.
Yeah. Shingapi?
Shingapi?
Pesa madafu tu.
Wamama ametoa mapesa, mabebe ametupa mapesa, tumemalizana na mwenye kimjengo
Yeah. Kiule?
kitonga tu,
Kitonga tu.
alafu mambo yamebaki.
Yeah.
Sasa leo to celebrate life, success and a bless.
Life. Yeah.
Kama najiona la madali zote
Yeah.
Mkwakwani,
Yako sasa hiyo.
Mikadi,
Yako hiyo.
Mesha basement,
Yako hiyo.
Mesha club baby.
Yeah. Nakupa yangu sasa.
Nipe
Budget yangu. Pupa. Samaki samaki. Kamata.
Asante jana la leo nakushikia tu.
Samaki samaki. Pale cha neno pap.
Oyo.
Naamsha. Unaona bado hapo.
Ah.
Hapo pa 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 pa. La mwisho mwisho pa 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 pa. Pale kiwango pabu shika.
Taifa kubwa. Umegusa taifa kubwa kiwango pabu.
Nabaki sasa hiyo. Bajaji.
Rudia kutamba.
Oh.
Yeah.
Safi sana.
Sasa
Ila sasa kila mtu awe makini na matumizi yake ya pesa.
Yeah, muhimu hapo. Zimetimia?
Zimetimia.
Sawa.
Ya kwangu mimi. Na kiyo baadaye alikuwepo. Alikuwepo.
Baby, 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 baby. Baby, una maji ya moto alafu glasi yenyewe nini? Eh? Ila baby, sikia. Fanya basi ule mpango. Eh? Fanya basi.
Baby jamani, lakini hela si nimekupa juzi.
Baby, unajua pesa na mambo mengi, matumizi yanakuwa mengi nini. Kwa hiyo, eh? Ngewezesha basi.
Sawa, nitakupa hiyo hela, lakini na ombi moja tu kwako.
Vipi?
Baby, mimi nataka nipajue kwenu.
Baby, unajua nini? Au sio tatizo, hakuna noma. Unajua eh? Sema tu mshua ndo anakuwa mkali, bibi mkubwa ana noma, mama ana noma kabisa. Umeona eh? Ila mshua anaondoka wiki ijayo, anaelekea China. Kwa hiyo akiondoka nitakwambia uje nyumbani au vipi? Eh? Fanya basi hivyo, eh baby? Eh? Mtoto mzuri eh? Takuita haina noma au vipi? Patie basi.
Nikija kwenu nitakupa hiyo hela, sawa baby?
Ah, wow.
Mimi niambie shoga yangu.
Shoga soma kunitupa huko.
Sija kutupa shoga yangu mambo mengi.
Umenisusa.
Shoga yangu nimekumisi hatari, niambie.
Shoga hapo na hapa.
Shoga wewe.
Naona hapo sasa tena ndo ulikuwa unapita njia ukaona subiri nimkumbuke huyu mtu, ukaona geti ndo kaamua uingie.
Umeona?
Baba ifu wewe dada eh.
Shoga yangu mambo wewe, unaona mambo hivi.
Niambie shoga.
Na shoga yangu nakusikiliza ni.
Unaelewa vipi shoga yangu mambo vibainteni dada?
We.
Mie tena.
We.
Sababu vipi dada?
Nipe shoga yangu.
Sikia kupe vitu.
Nipe shoga.
Na mtoto mdogo mdogo. Dada ananikosha.
Asante.
Habari sipati. Ndani humo ndani hakupikiki.
Utapika wapi?
Na saa ngapi mwanangu ipo bodi, mume wangu ipo kazini.
Tena.
Tena hapo shoga yangu sipiki, ndani hakupikiki, naenda kununua chips hapo. Nesi ningefika kwa ndago tu bwana, naona na ndipo kazi zote shule naenda kumaliza.
Udadeki.
Mimi tena naye leo hapa.
Hey! Shoga yangu sasa sikiliza 9 10 hapa. Sikiliza sasa nikupe yangu. Mimi naona wewe sio benteni. Shoga yangu nina mtoto mdogo mdogo. Umeona shoga yangu? Sijui nikwambie nini shoga yangu, mtoto ananifikisha ninapopataka. Shoga yangu yuko juu. Naelea tu. Kadogo dogo tu hivi, sijui mchina yule yani. Shoga yangu sijui nikwambie nini. Yaani unajua kwanza yuko vizuri.
Usiniambie bwana. Wewe
Nampenda shoga yangu yuko hapa. Watu wanaongea, wanayamaliza, mimi sijali. Shoga yangu yule umeona hiyo?
kae dada, ujali kwenye raha zako.
Shoga yangu yule sio benteni. Mama yule Ben 12. Mama ninampenda hatari shoga yangu. Kana bebeka hivi.
Sasa ndo mambo ya mjini ndugu wangu.
Umeona hiyo?
Unataka kazi zenyewe hata wafanyi kazi wapo hapo tu.
Ha! Shoga yangu mmoja eh. Shughuli hamna.
Sio hamna.
Umeona kazi hiyo? Shoga yangu kama umempata benteni mshikilia kupera zako. Maana ndo habari ya mjini.
Mie tena sio dada.
Umeona mambo? Hatari. Niambie benteni wako wapi shoga yangu?
Niache. Mtoto ana hela. Mama akiamua kushusha makontena huko mimi sisemi.
We.
Upo. Yaani namuelewa, unajua namuelewa.
Ndio.
Ndio roho yangu. Yaani mume wangu yani hapo aingie ndani.
Ataingia wapi baba yule mtu mzima bwana?
Hatari dada.
Hey, siku hizi mambo vibenteni.
Hapo sasa umeona eh? Ala!
Halo.
Una akili wewe?
Unabwata.
Ngoja kidogo nikumbuke zamani. Unaki kipindi hicho zamani tunakuwa tunakimbilia vitu fulani hivi. Ngoja nikumbuke sasa hapa. Lambwa, lambwa, lambwa tika. Malage hapo jikoni mie nishayapika. Ngojea vibuzibuzi waendelee. Ai, malage hapo jikoni mie nishayapika.
Wale Binti zako wawili wapo?
Ah, ndo salamu baba.
Nauliza wale mabinti zako wawili wapo?
Yaani mimi binti.
Naomba tuheshimiane.
Ah, nakuuliza mimi binti.
Mabinti zako wawili jana wameniibia hela yangu.
Haya, katika kipindi hicho anakuibia hiyo hela, mimi nilikuwepo?
Wewe hukuwepo, wewe ndio mzazi wao.
Ndo, na mimi ndo nakuuliza, kati hiyo anaiba hela ya vijana, mimi nilikuwepo?
Hukuwepo.
Mhm. Wamekuibia hela wapi?
Jana wamenikuta kwenye stari zangu. Wamepita, wameomba soda. Nikawakaribisha mezani. Kuwakaribisha mezani, sisi hatunywi soda. Tunakunywa bia. Wakala kilaji. Wamekula kilaji. Nikamtoa kila mtu lateni 10,000 10,000 ya supu kwa mkia asubuhi. Nilivyowapa 10,000 10,000, mmoja kadhaa yule mweupe yule akaanza kunipapasa papasa. Anipapasa papasa, mimi kidogo nikawa nimelewa na sinzia. Nafika nyumbani nakuta hela yangu yote haipo.
Sasa nikuulize kitu kimoja sasa. Kipindi muda huo wewe unachukua bia na soda unawachanganyia wanywe, mimi nilikuwepo? Nakuuliza tena, kipindi hicho umwachukulia soda na bia na stendi vile vile, je, mimi nilikuwepo?
Hukuwepo, lakini mimi nataka pesa yangu.
Yaani umenipa mimi pesa yako? Unajua kama wanangu wanasoma?
Wanasoma wale wamevaa kimini, halafu kimepasua hapa kimini kwa bisketi.
Wewe umewanunulia nguo za vimini wavae, alafu baadaye unakuja kwangu.
Naomba tuheshimiane.
Wanangu wanasoma.
Eh?
Wanangu wanasoma.
Eh?
Ndo nakwambia, napiga simu polisi.
Ah, sasa sikiliza kwanza. Sikiliza.
Napiga simu polisi.
Kwani wanasoma kweli wale?
Na?
Wanasoma kweli wale?
Wanasoma. Wanasoma wanangu.
Basi naomba tuyamalize.
Napiga, nasema napiga simu.
Ah, naomba tuyamalize.
Napiga simu polisi.
Naomba tuyamalize.
Haya.
Naomba tuyamalize.
Unamalizaje?
Wewe unajua tunaheshimiana. Unajua mimi kwangu mimi naheshimika.
Funguka. Funguka.
Kwangu mimi naheshimika. Ni mtu wa heshima. Kwa hiyo sitaki kelele. No, sitaki buguza.
Buguza utaki. Sasa unasemaje?
Naomba tuyaishi. Mimi nataka naondoka.
Unaondokaje?
Sasa sikiliza.
Jiongeze basi.
Sikiliza kwanza. Kwa sababu jana walichukua zote. Leo kwanza shika hii.
Yaani kufanya hilo unanionga.
Sio nakuonga.
Sasa haya leta.
Shika kwanza hii. Sawa? Kesho nikirudi kazini nikipata nyingine nakuletea. Ila sitaki kelele.
Mdomo niache. Na mimi nakwambia kitu kimoja. Kila ukienda ukirudi unaleta 10 hapa. Unakuwa kama kikoba hivi. Unakwenda ukirudi unakuwa kama mchezo. Umenielewa bado?
Lakini utawaambia kama nimekuja?
Hata siwezi kuambia kama nimekuja, lakini ukileta mambo ya kipuuzi na waleta hadi nyumbani. Wanangu wanasoma, yule mwingine nani form 4, yule mwingine 7. Wanavaa vimini umewavalisha wewe. Wanangu wale pale Kiingereza kinapanda.
Mimi nimekuta jana tu.
Wanaongea Kiingereza watoto kama maji wale. Wewe uje kuwachanganya watoto.
Basi kwa heri bwana.
Eh?
Kwa heri.
Ndio nakwambia bwana mzee, wale watoto.
Kwa heri bwana.
Haya, mimi nimekupa ruksa.
Haya.
Ole wako urudie tena.
Kwa heri bwana.
Haya, haina tatizo.
Kwa heri bwana.
Nenda baba.
Kwa heri bwana. Haya bwana. Kwa heri bwana.
Haya, nashukuru.
Haya, kwa heri bwana.
Haya, haina neno. Ha? Naita upuuzi bwana. Unaona? Kula uliwe bwana. Kana baba yako mwenye akili, sio kana mtu mbugira mbugira wa nini? Baba wewe na akili, mama wewe na akili. Akija ovyo unafunua na anakwenda sawa. Ila itoki hivyo. Sasa kitu kimoja, yule mwingine mrefu mrefu yule afadhali ya yule. Lakini yule amba yule naona kama sio leo kesho anaondoka. Maana kila anakoa kila siku najua ile ngoma linaondoka tena. Anaondoka muda wote. Lile refu kidogo nitakaa nalo lile. Nitakaa nalo, lakini huyu Ambalinda sijui Ambalinda anaondoka yule, anamfuata dada yangu yule. Akia Mungu walai. Watoto yaani kuambia dangeni mama yangu we. Ndo kama nimeonesha njia. Kama nimeonesha njia. Huyu apite mtoto wa kiume, mtoto wa kike. Wao wanalamba hela tu. Siku kuja kukutana na watu wa uhakika wale utaona mwenyewe. Watu wengine wanatoka South Africa, Ulaya huko. Hawatumii dodoki wala nini. Ea hao. Chaka mchaka hao. Sio mchezo. Tilili mama tilili. Ai, na kumilangu mie.
Mjomba bwana, mi nimekuja au si bwana? Nadhani mwenyewe unaelewa. Mimi nimejiajiri education of love, you know.
Ndio. Ndio Bongo Flavor.
Ila kuna mazingira fulani hivi naona mjomba, yani hayakamu, unajua eh? Kwa sababu kitengo nilichokuwepo hiki ni kitengo kile cha mamama, mabebe bebe yenye hela.
Ndio. Ah, mama.
Unanielewa? Yaani mbebe akae Mbezi Beach, Masaki, Oyster Bay, kuna yani zile sehemu fulani venye maswagile.
Hivyo vitu vitu vidogo sana hivyo. Unajua mimi mshirikina sana. Mimi wananiita mshirikina. Sijui mnisikia ninachokwambia? Kuna mganga anatoka Nigeria. Huyo mganga ninachokwambia ana uwezo, ile tunguli yake aliyokuwa nayo ile akaiagiza, bwana nenda benki kuu kachukue milioni 100. Basi ile benki tunguli ikifika kule inajiongeza. Inaongeza 50, milioni 150. Kwa ile tunguli asili yake ni ya wizi. Mpaka anaisemaga mwenyewe, kwani unaiba hivi tunguli? Lakini ya kwake yeye ninachokwambia. Na hapa ninakwambia lingine tena. Umenisikia? Hivi nyumba hii sikujenga na simenti. Nyumba sikujenga na simenti.
Hii si simenti mjomba hii.
Hii wewe macho yako tu hayo. Yaani kama macho ngopo unaona ungekuja kwa ubaya hapo, basi wewe ungeona maji. Lakini umekuja kwa mazuri umeona simenti. Hiyo nimejenga kwa maji. Umenisikia bado ninachongea?
Mjomba, nimekuelewa, ila sasa mimi unajua nilikuwa naogopa wale wanakuwaga na masharti mengi, utasikia oh, chukua nazi kavunje kwenye kifaru cha jeshi.
Umenielewa bado? Ah, wanawake wote po kama kondoo tu wanainama kwa hiyo.
Basi nipeleke.
Mimi nakupeleka. Umeelewa? Mimi ninakupeleka baba.
Nimekuelewa.
Wewe hapo sasa hivi tatizo lako iliyobakia ni kufunuliwa tu.
Kufunuliwa?
Nuksi.
Ah, kufunuliwa nuksi.
Weka sawa hilo, kila kitu kinakuwa na sawa.
Basi sawa, mimi nifunuliwe nuksi hapo.
Sawa. Mimi sina tatizo baba.
Obio shizi. Semeni shizi. Obio
shizi.
Obio
shizi.
Elezeni shida yenu.
Bwana wewe, kusema ukweli tangu ulivyokuwa Nigeria huko, mimi huyu bwana mdogo alinifuata home. Mwe kidogo nimeunga Kiingereza kidogo umenipata hapo. Sasa baada ya kwa kule akanifuata akamwambia, bwana vipi kwani mambo yanaharibika. Sasa kitu kimoja anachotaka huyo bwana mkubwa, anataka mambo ya mtelezo. Sijui umeelewa? Yaani mambo ya kushuka, ya wepesi. Ndio maana mimi nikakwambia hata ukidondoka hapa basi huyu bwana mkubwa nitamwelekeza au tumefika wote pamoja ili mambo nitekelezee.
Kwanza ganda la ndizi ndo nini?
Yaani shuko.
Mnaikibua mizimu, eleza mwenyewe.
Ah. Yaani babu, unajua mimi kiuhalisia kwanza mimi ni mjasiriamali au sio bwana? Mimi ni education of love. Yaani manake nadili na mabebebebe mama, watoto wazuri, ma beautiful lady, watoto warembo wenye pesa zao au sio bwana? Unajua huku kwetu Tanzania huku kuna sehemu zinaitwa Mbezi Beach, Masaki, Oyster Bay, Posta. Ushaona bwana? Hizi ni sehemu fulani hivi ambazo zina watoto wenye pesa zao, kuna mashuga mami ana hela zao, au sio bwana? Sasa mimi nataka unifanyie mchakato wa dawa hivi ili nikijimix pande zile pale. Yaani kwanza wanawake wote wale wenye hela wale, watoto wote wazuri wenye hela afu wazuri waje kwangu mimi wanipe hela. Wanakuja kwangu mimi wananipa hela, madolari, isiwe shilingi.
Na hili ni tatizo la kimahaba. Ngoja tumuite jini mahaba. Shibi shibi ye, shibi ye, shibi yo. Uchawi olololo, uchawi olololo. Shibi shibi ye, shibi ye, shibi yo. Uchawi olololo, uchawi olololo.
Uchawi.
Nawaita mizimu, nawaita, nawaita. Maimuna nakuita.
Oh, Jini Maimuna, Jini Maimuna, nimekuja, nimetoka mbali. Nimetoka mbali. Tatizo lako wewe ni la kimahaba. Na wewe unataka totos, unataka babies, unataka mahela, unataka masalali, utayapata. Utapata madolari wewe, utapata masalali, utapata kila kitu unachotaka.
Yaani hilo ndio tatizo langu kubwa sana, ndio maana nikaona ngoja nitie timu hapa ili tutengeneze mazingira fulani ya kiganda cha kindizi kitonga fulani hivi. Nipate mapesa hayo.
Basi utafanikiwa. Naiona mipesa kede kede, nayaona madolari, naiona mifalanga, naziona chapaa, naziona hela nyingi kweli kwa wanawake. Utapiga hela wewe. Sasa mimi nakupa kijidawa. Kijidawa hichi. Hii dawa hii. Hii unaweka mdomoni. Ukishaweka mdomoni, unaenda kuongea na mademu, unaenda kuongea na wanawake, unaenda kuongea na kina mama, wenyewe wanakukubalia.
Sasa mbona dawa yenyewe umeweka kwenye mifuko ambayo ishakatazwa na serikali unajua hii.
Wewe. Jambo hilo dawa hiyo bwana mkubwa wewe vipi kwani? Hapa mambo majini mambo haya hajui. Umepewa dawa manake unakorofisha mambo.
Serikali duniani. Huko kwenye majini hakuna serikali. Alafu hiyo dawa ina masharti. Hiyo dawa hiyo masharti yake ukilala, ukiota ndoto za mademu, ukiota ndoto za wanawake, ukiota ndoto za pesa, wanawake kutongoza wakubalie. Ukipewa pesa chukua. Lakini ukiota ndoto kuna choo ndotoni, usikitumie hicho choo.
Sijamuelewa na choo ndotoni tena.
Nakwambiaje, hicho choo usikitumie. Unaweza ukaachia kifurushi cha jelo, unaweza ukaachia kifurushi cha wiki, ukaachia kifurushi cha mwezi, au ukaachia haja pale, alafu ukaja kuharibu masharti. Haya, mimi naenda. Una 10,000 hapo nipate nauli kidogo. Safari naenda mbali babu.
Yale yale baba.
Naenda Zanzibari, chechei.
Chechei.
Naenda huko. Nipeni basi hata hicho kijisenti nipate kula njiani.
Mpe baba wa Forodhani.
Mimi nitaenda kuchimbia dawa Forodhani pale. Haya, mimi naenda. Oh, shika hapa, shika huku, shika kule.
Kama unitaki niambie.
Kama una nini pepea. Oh, shika hapa, shika huku, shika kule. Kama unitaki niambie. Naenda.
Safiri baba, safiri.
Nasafiri.
Niambie mpenzi.
Ataniua, ananikosha.
Kweli?
Unajua ni baby?
Niambie.
Unajua wewe ndio msaada wangu.
Hata mimi najua.
Japokuwa maneno yanakuwa mengi sana mtaani, oh, yule anatembea na mtu mkubwa afu mdogo nini, kama wanatuchoresha hivi.
Ndio. Nikwambie kitu baby. Mimi hayo maneno hata mimi nasikia. Maana anatembea na mtoto, sijui hawajui mimi ninachokupa au wewe mimi unachonipa. Kwa hiyo maneno kawaida, mimi hata siwajali. Unafikiri mimi siwasikii? Mbona mimi nawasikia?
Na wangejua.
Ila siwajali wala nini. Baby unajua unanipa raha, kwa hiyo mimi hata wala nisumbue.
Toto, toto, unanikosha.
Kweli?
Unajua baby pia. Nguo zangu hizi pia kesho
Naona zimeotaota.
Wewe nini kidogo.
Sio wewe baby, unaenda saluni. Una shida gani?
Shine.
Uweke viwevu vya ajabu ajabu hata ubabuke ngozi. Baby unaenda saluni. Nakupenda.
La mwisho basi kidogo.
Love you.
I love you too, baby. Tunagonga huko.
Sijui nani. Sijui wasumbufu wasumbufu.
Sala. Fungua.
Mume wangu. Bwana wangu huyo.
Wewe muda wote kwa fungua iko wapi?
Sasa iko wapi nani?
Nasema iko wapi?
Nani?
Nimeambiwa kabisa kwamba umeingiza mwanaume humu ndani.
Sasa iko wapi? Angalia kila sehemu. Watu wanatumia wivu tu.
Haiwezekani.
Sasa haiwezekani nini?
Nakwambia haiwezekani.
Ya.
Hivyo unaifanya mimi sina akili wewe.
Sasa una akili nini na chumba ndio hichi? Chumba chote hichi umekiona wewe mtu.
Nimekwambia haiwezekani, mimi nitaua mtu. Nitaua mtu. Watu wana heshima zangu mimi wameniambia.
Sasa watu gani wenye heshima?
Nakwambiaje? Nakwambia naomba unisikilize. Tena usikilize kwa makini. Sawa? Nakwambia wewe utakuwa jeuri yako. Nakulipia kila kitu humu ndani. Unakosa kitu gani wewe? Unasema kijinga bwana wewe. Nasema haiwezekani.
Sasa haiwezekani nini?
Wewe utakula jeuri yako.
Sasa mbona inakuwa hivyo?
Wewe umekosa nini wewe?
Watu Watu waongo bwana.
Nasema umekosa nini wewe? Kila kitu nakugharamia hapa. Kitanda changu, nyumba yote inakulipia wewe. Alafu wewe unifanya mimi sina akili. Wewe una mipungwane. Sasa wewe nasema utakula jeuri yako.
Sasa unaenda wapi?
Naenda wapi?
Wewe ni mzima wa afya, huna tatizo lolote. Nini tatizo? Una tatizo gani? Nieleze.
Mganga, mimi nimekuja.
Kuna mtu anatembea na mke wangu. Na ukizingatia mimi ni mtu mkubwa afu naheshimika. Namgharamia mke wangu kwa kila kitu. Anachokihitaji kwangu anakipata. Lakini kuna mjinga mjinga tu anakuja kutembea mimi na mke wangu. Kwa hiyo mimi nimekuja mganga hapo nisaidie. Huwezi kunikomeshea huyu mtu. Mke wangu mimi nampenda sana mganga, nampenda sana. Ndio maana nikaja hapa.
Hilo ni tatizo dogo. Nitamfanya kitu ambacho hajawahi kufanya. Huo ni uhuni. Mke wa mtu ni sumu. Huo ni uhuni. Nitafanya kitu ambacho hakijawahi kufanywa. Ngoja tuite mizimu.
Wigo wigo wigo. Wigo wigo wigo. Wigo wigo wigo. Wigo wigo wigo.
Mizimu. Nawaita mizimu.
Wigo wigo wigo.
Chali yangu ni aje? Haina kweli arifu. Chali yangu yani wewe mtu anakufanyia uni chali yangu unamwangalia chali yangu. Sitamfanyia kitu mbaya chali yangu. Mimi nampiga za chembe chali yangu ana floati chini. Kwani kitu gani? Kwani bei gani chali yangu? Nini shida? Chali yangu aweza kufanyia mani aje kama hayo chali yangu. Sasa chali yangu nakupa dawa moja konki chali yangu. Hii dawa chali yangu. Ngoja nikupe dawa.
Nitafurahi sana.
Chali yangu hii dawa unaenda kunyunyiza kwenye mlango pale. Kwenye huo mlango pale kwa yule manzi.
Kwa yule kimada.
Akipita huyo jamaa, chali yangu yani ni fulu. Lolote linamkuta chali yangu linamvaa.
Kwa hiyo kwa yule mwanamke panaenda pale pale na naweka mlangoni.
Unamwaga hayo mazaga chali yangu kwani kitu gani? Yaani ule akipita pale lolote linamvaa chali yangu afu ndo utajua la kumfanya. Ndo utajua umfanyeje. Na likimkumba lolote mi chali yangu usinihusishe chali yangu.
Yaani hata afilie mbali huko. Yaani afilie tu mbali huko. Mimi naniuma. Na yule mganga, yaani waacha.
Alafu chali yangu ujue nini? Ili swala lako yani mpaka majini yote yamekasirika chali yangu, yani kila jina nataka aongee na wewe chali yangu. Ngoja niende alafu wewe utaongea nao wengine, yani wana misi kuongea na wewe chali yangu. Haina kweli mimi najikataa chali yangu.
Haina tatizo.
Ya, mimi nishafika niko nje hapa. Ah, baby mimi masuala kuingia ndani ya nini tena bana? Nisikilize basi baby. Mimi nishafika niko nje, njoo nje hapa. Tatizo. Inaweza kujitokeza yale yale bwana kuingia kwenye majaba au mode kwenye majaba mimi ndo naona miayusho yani. Lakini tukae sana, si ndio? Basi poa. Baby.
Oh, karibu Peter.
Niingie.
Ingia tu. Nini bwana Shobi wewe? Nini vipi? Wewe. Hebu acha kunizingua vipi? Shobi. Hebu acha kunifanyia hivyo bwana. Wewe. Una nini Shobi? Bwana usivue nguo hapa watu wanatuona, mbona hivyo? Shobi una nini? Shobi. Bwana usivue nguo watu wanatuona hapa, mbona unafanya hivyo? Shobi. Mbona usifanye hivyo Shobi, mbona una nini? Shobi. Wewe. Wewe Shobi usifanye hivyo bwana, mbona hivyo? Shobi bwana usifanye hivyo please bwana, hebu kwanza tulia. Shobi. Shobi. Shobi bwana usifanye hivyo.